Haya, umesema makamu amesema watu wana mawenge, kuna mnyukano Lema Visati, Mheshimiwa Kigaila. Sikiliza nikwambie ndugu yangu na waandishi wa habari na Watanzania wote mnisikilize. Ukishakuwa na chama cha siasa kisichokuwa na minyukano, hicho chama ni mfu. Kuna wakati viongozi wetu wanapotea, wanakwenda kidogo mbali, lakini hiyo siasa ndio ilivyo. Mkiwa kwenye siasa mnakubaliana na 100% siku zote, hiyo safari ya mtoboi. Kuna wakati tunateleza, ambao anaweza kateleza kauli, makamu akateleza kauli, naibu akateleza kauli, katibu mkuu akateleza nauli, lakini kwamba eti tuna mnyukano ambao utaua chama hiki. Sikiza niwaambie. Nimewaambia hiki chama china miaka 30. Kimefika hapa kwa maumivu makubwa yetu wote. Na sisi wote tumeshaapa tutakilinda chama hiki kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiria eti kuna mgogoro Chadema ambao utakigawa chama tuko pamoja, watu watanyukana tu. Kuna mambo mengine tunarekebisha ndani ya vikao vyetu. Kuna wakati mwingine watu unajua watu kwenye mazingira ya kisiasa, politics is dynamic. Kwenye mazingira ya kisiasa watu wanaanza kufika mahali hasira zinapanda, watu wake wameunguliwa mahali, anakasirika, unakuta mtu ameotoa kauli ambayo inamkwaza mwingine. Hayo yanatokea. Lakini kuna vyama ambavyo usikii hata siku moja vina ugomvi. Kaviulize vimeweka wagombea wangapi wa serikali za mitaa, ndio hapo utakapoamua chama. Hiki chama sio cha Mbowe, wala hiki chama sio cha Lissu, wala hiki chama sio cha Mnyika. Hiki chama ni cha Watanzania wengi ambao kuna wanachadema na wengine wala sio wanachama wa Chadema, lakini wana maslahi na chama hiki kwa sababu chama hiki kina maslahi ya taifa. Sisi ni wajenzi na walinzi wa chama hiki na tutakilinda kwa wivu mkubwa. Peoples. Kwa hatuna ugomvi, haya ni mambo ya kawaida tu. Nilizungumza hapa mapema swali lake lingine kwamba kwa nini tuna uchaguzi wa ndani ya chama wakati huo huo tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Sikilizeni waandishi wa habari, na saa nyingine mtusaidie ku appreciate. Lakini makamu mwenyekiti hajawahi kusema tujitoe kwenye uchaguzi, kwa sababu anajua tumekubaliana nini kwenye vikao. Ndio sababu makamu mwenyekiti kesho anazindua kampeni Ikungi na kesho kutwa yuko Tarime anazindua kampeni. Sasa hii taarifa kwamba alitoa kauli uchaguzi umevurugwa, hii wamesema wa maaskofu, wamesema mashehe, wamesema wanazuoni, wamesema wanasiasa, wamesema waandishi wa habari, hata wewe mwenyewe unasema hivyo. Sasa kama makamu mwenyekiti hakumaanisha tujitoe, alisema uchaguzi umevurugwa. Ni kweli umevurugwa. Kwani nani mmoja amesema uchaguzi haujavurugwa? Na makamu mwenyewe anazindua huko na wengine tutatawanyika maeneo mengine kuzindua uchaguzi. Swala la kujipanga upya alilolisema makamu ni sahihi. Uchaguzi mmoja unazaa uchaguzi mwingine, process moja ikiisha hukati tamaa, unajipanga upya. That's what it means. Sasa shida iko wapi?